Nini ingine unataka? Nishakupea watoto, nime sacrifice life yangu na kuzalia. Sidhani hata kuna mtu anaweza kuwa amekaa hivyo venye mi nimekaa kwa nyumba.
Jamna jamna, nimesikia tu kwa ngoma ngoma, kama si ngoma sijui ni wapi. Sawa ye, leta viatu. Sasa ni mko poa? Mmesa au mlikuwa mnapita hivi, ndio maana nilikuwa niwaambie ni kuna kitu nilikuwa na shoot huko, sina ubaya. Mko poa?
Eh, tuko poa.
Mshaona sura kama hii ama?
Ah,
Na nyinyi wa Kenya? Ai.
Tuko tu, si ni wa Kenya,
unajua Kenya ni kubwa.
Najua saa lazima niulize juu mnaweza kuwa nyinyi hamtoki Kenya ama hamtoki area ama nyinyi wageni huku, ndio maana nauliza.
si ni wageni.
Ah.
Si ni wageni hata tunakuona for the first time.
Oh, mimi sina ubaya.
Eh, eh.
Mimi hata kitu naomba ni ombi tu.
Mm,
Kuna project tuna shoot. Sisi ni content creator.
mm,
Ama ukipenda tuko hapo kwenye field ya YouTube na TikTok sana sana.
mm.
Kazi tunayofanya ni ili niwaonyeshe, ndio maybe next time tukikutana nisikuwe stranger sana.
Eh,
Mnaendanga TikTok?
eh, tunaingianga.
Sasa
Mi si mtu wa online sana,
upende online sana, lakini acha sasa ni kuinfluence upende.
napitianga tu.
This time nataka msipitie, this time sasa muingie vizuri.
Mm.
Aha. Madam unaweza hata shika mami, msiogope, ndio hiyo channel ni shika tu, hakuna shida. Bora uiplay, unaweza iperuse peruse tu. Mjasikia kitu kama hii? Comrades Flavour.
Mi sijasikia personally.
Mkuja isikia? Sio na hata iko tu na watu wawili wawili, ndio maana unaona hata nimewasimamisha na sijawasimamisha hao watu wengine.
Oh, ndio tunaiona mara ya kwanza.
Mimi sina ubaya sana.
Mm,
Ni ombi langu tungekutana last week, ndo nilikuwa na mazuri nikikuja Nairobi, lakini nimekuja nyinyi tumekutana late kama mazuri inaishaisha, lakini haiishi yote.
mm,
Najua mtu akikuja mjini lazima atembelee watu na kitu mkononi.
mm.
Mm.
Kweli.
Hata nikienda kijijini pia lazima utembelee watu wa kijijini na kitu mkononi.
Mm.
Mkononi.
E, tuko na tour sana ni ya kucampaign. Kitu tuna campaign sana sisi tunajaribu kumotivate families. It is a family channel. Na motivate togetherness, love. Juu siku hizi watu wengi wanachana sana. Watu wenye wanaingia kwa ndoa wanaogopa ndoa. Kwa watu wenye wako kwa ndoa, sijui kama mko kwa ndoa, lakini watu wenye wako kwa ndoa hawapatiani example nzuri. One, mtu anakaa kidogo ashaachana, watoto wanaanza kuteseka. So tunajaribu kuleta hiyo elimu kwa ground, tuseme some of the things zenye zina affect hao watoto in future ni hii single parenthood si nzuri sana vile watu wanadhani. Kama kuna issue imetokea baina ya nyinyi wawili, ni vizuri watu wanakaa chini wanatatua, lakini mama akiwa na kiburi, mzee akiwa na kiburi, si watoto wataumia? Wao ni wadogo, labda wajui. Kuna mtoto mko na mtoto mama,
Kuna mtoto wa 7 years na tuna expect.
mna expect sahi?
Mm.
Congrats sana. Hey, miezi mingapi?
Five.
5 months.
Mm.
So tukienda so inakaribia tu. Pia mkimzaa mnaweza mwanza tu Comrades Flavour mkubwa, si mbaya sana.
Mm. Huh.
So tunajaribu kuleta hizi campaign sana sana kwa ground ya mashinani. Alafu kuna pia shida imetokea sana sana ya HIV and AIDS ina affect our youth juu ya mambo za drugs.
Mm.
Watu wengi wamepotea kwa drugs, imefanya wana make decisions si nzuri. Si nzuri. So hizo ndo kazi yetu sana sana kwa street, na saa zingine ukitupata tukiwa moods nzuri, mnaweza kula mbuzi choma kama lunch, mnaweza kula mbuzi mzima kama familia.
Mm.
Sijui kama mnapenda mzee anapelekanga ukule mbuzi
Yeah, sometimes.
sometime, lakini ya kuchoma nyumbani mmekawia sana, mjachoma, si ndio?
Eh. Eh.
Na pia najua mwezi kata tunaweza songa hivi hiyo kitu isiwakanyage. So kitu mimi nawaomba sana sana kutoka kwa roho zenu, mnisubscribe mami, ni subscribe yetu tafadhali.
Eh, eh,
Sawa.
Najua mko na smartphone, nikisema muende mtasahau.
eh,
Siko na smartphone hapo, siko na smartphone kubwa.
Eh.
eh, niko nayo.
Ah.
Ingieni tu YouTube tu niwaonyeshe Comrades Flavour. Comrades Flavour
Kama sina bundle sasa.
na hotspot, enda wifi.
Hiyo ni kazi yangu mami, hii sikusumbua. Umeenda wifi? Ya, mzee ameipata. Angalia Steve's phone. Yani kuweka hiyo subscribe. Tunataka kufika hata 512 subscribers ukiona tu saizi.
Mm.
Lazima tufike tu. Only
If you are smart, hardworking, and planning to
COMRADES FLAVOUR unaona inakujanga tu ya kwanza. Mm. Hiyo. Naingia vizuri. So tunajaribu sana pia mkipata time mnapitia mna watch, sikuwa mmesubscribe tu na mnasahau hiyo.
Mm. Mm.
Tunajaribu sana mkubwa kuelimisha mavijana. Saizi mavijana wanapotea. Wewe uko kwa ndoa ushakaa miaka kadhaa, si kando mtoto watoto umesema ni wangapi?
Watoto ni wawili, tuna expect third born.
Oh, ni wawili.
Mm.
First born yao one,
Eh,
7.
first born the second, second born oh, 4 years, then third born ndio huyu ndio third born.
4, 4 years. Ndio. Mm.
yeah.
Target ni ngapi? 50 ama ngapi? Hiyo whichever itakuwa ni yenu mnajua.
Eh,
Yeah.
Mkubwa, mimi nataka tu niwasumbue kidogo juu hata nyinyi msipoelimisha hawa watu kuna mtataelimisha watoto wetu, si ni ukweli?
eh, yeah.
Yeah.
Kweli.
Mami uko hapo na unaona wasichana wako na tamaa mingi, so tunaangalia, tutajaribu kuelimishana sana, na niko sure uko na advice unaweza patia, mbona ndoa za siku hizi hazidumu?
Mm.
Sijui kama umeona watu wanaachana, wanatusiana, mambo imekuwa mengi, labda tu unaweza waambia tu. Fiti sana, uko fine, nitafute kabisa, ama mi nikutafute, tutatafutana tu, eh. Lakini naona machozi ikikaribia kwa umbali, si kwa ukaribu.
Mm.
Ni advice ya watu kama wale wanapendana sasa.
Mm.
Ukiona hiyo ndoa inafika mbali ama uoni,
Ile naona inaweza enda mbali.
mbona ndoa zetu siku hizi watu majenzi hazikai sana mami? Mkuu, hii tuambie tu kwa kamera hiyo, usiogope, tuambie tu kwa kamera, mbona like,
Hawako royal.
mbona wako loyal saizi?
Like kama maybe anataka mtu ako na pesa ama anataka, yani expectations zake ziko high than reality.
Reality. Kina nani wanakuwa na expectation mingi, wasichana ama wanaume?
Wasichana obvious.
Mbona wewe sasa narudi kwako na ongea sasa, kina mama ameleta topic nzuri. Tuseme leo umeleleka tu vizuri nyumbani, mlikuwa mmetosheka, hata mzee baba yako angekuwa na gari, si ulisoma tu?
Mm.
Mbona ukikuja kwa mzee umwekee target mingi, lazima ukuwe na gari. Unapata wengine huko nyumbani wanatembea toka hapa hadi Roysambu, lakini wakikuja kwako umewaoa, hata kutembea hapa hadi kwa soko hapa kando ni ngumu. Si umeona vitu kama hizo?
Mm.
Mbona wasichana wana behave hivyo?
Yeah. I think ni venye na time zenye tuko sa wako na peer pressure, wanaangalia venye mabeshte wao wako. Maybe unaweza ona beshte yako amekuwa na mtu mwenye ako na do, so we pia unataka mtu wako akuwe hivyo.
Wanajicompare na wengine. Huyu akikukatia alikuwa na kitu.
Yeah, alikuwa na pesa zake juu iye ni polisi, alikuwa na pesa zake.
Wewe ni polisi, kumbe ndio cheza cheza chini hapo, lakini usinishike, sina mama.
Mm. Yeah. Siwezi kushika.
Changamoto ni mingi ama inawapeleka sawa?
Tunapambana tu na hali zetu, tunajikaza na kujikakamua.
Aha. Wow.
Mm.
Ukikasirika huwezi shoot mama. Nimepata wengine wanashutingi.
Siwezi shoot.
Wewe pia ni polisi?
Mm-mm.
Ni yeye tu.
Unajua tuko na sheria ya bunduki, so huwezi fiatua tu ovyo ovyo.
Okay. Unajua kuna watu mtu anaweza kasirika, chukue tu gani. Hajai kukutisha naye.
Ah, ah, hajawahi.
Tabia yake ni mzuri, hana hasira mingi.
Hananga hasira.
Maybe akiwa provoked, but haijaifikia mahali ati ananitolea bunduki.
Wow.
Haijai.
Kutoangi hapo unaweka heshima. Unadhani ndoa zetu mbona zi last long siku hizi?
Hizi watu wana uvumilivu. Changamoto ikiingia kidogo, mtu anaona aende mahali atapata nafuu kidogo, badala ya kuvumilia hadi nafuu ipatikane mahali yako.
Wow. Na saa hizi age gani, nimeshinda nauliza watu kwa barabara. Age gani ndio suitable sana for marriage?
Mi naona saa ile mtu amekomaa vizuri sana sana kama miaka ya 30 hapo.
Mwanaume 30, msichana
Msichana 27 hapo.
wewe unaona miaka gani nzuri na ndoa?
Maybe time yenye mtu ako ready. Juu kama mi nilijipata kwa ndoa na 21 years.
Najipata na 21.
Mm.
Kakuoa hivyo amepeleka mahari.
Eh.
Amemaliza kila kitu.
Kila kitu ametoa.
Hana deni sahi.
Mm-mm, hana.
Kila kitu ni nywe.
Mm.
So but mapenzi bado imemaintain ama amekuwa mkora sahi?
Ah ah.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu sahii iko sawa.
Ni advice ya msichana mdogo basi mwenye anaingia kwenye ndoa kitu I expect.
Sahii naweza ambia mwenye anaingia avumilie tu, sahii ni kuvumilia na maybe sijui kitu ingine naweza sema.
Avumilie tu. Hey, mnatuogopesha ndio maana tunaogopa ndoa.
Kuvumilia tu. Mm?
Hey, avumilie tu hadi unaogopa kusema kitu kingine. Hey, hey. Ni advice ya kijana mdogo anaingia kwenye ndoa.
Kwanza akuwe amejitayarisha kiakili, ujue changamoto ni mingi, lakini wakitatua vile inafaa, ndoa itasimama.
Simama. Nataka kuwekelea bet rahisi juu nimewawestia time na sitaki kuacha. Nilikwambia tungekutana last week tungekuwa tunaongelelea mbuzi ya Easter, mngekuwa mnaenda kukula.
Mm.
Lakini bado mbuzi siwezi sahau kuacha. Hii ni familia kubwa, kuku haiwezi watosha.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna Mluya hapa? Hakuna.
Mm.
Hii ni familia kubwa. Ugali na mbuzi haiwezi washinda. Mimi natembeaka kwa kila familia. Kwa kazi yangu ni kushughulikia familia, kuensure kila kitu iko sawa. Hatutaki hizi spread za HIV AIDS, hatutaki mpango wa kando. Tunataka wale watu wako open with one another ndio wa grow family ifurahie. Kitu mimi hufanya ni moja. Nachukua simu ya mzee, nachukua simu ya mama, naangalia messages. Messages tu, vitu zako zingine mimi siwezi ongelelea. Ukiwa nishikie hii mzee. Ukiwa na mpango wa kando, sahau mbuzi. Kama kila kitu ni safi safi, wote wawili tuongelelee mbuzi na mpange siku mtaikula, hata kama ni weekend, hata kama utaita makarao wenzako mkule nayo, kuleni. Uliza mama kwanza, akiwa ready, mimi niko tu hapa. Hata sitaki anione nikimuuliza. Muulize kaa ako ready, ama we muuliza mzee. Sahii tukiona simu atakuaibisha kweli. Unajua kuna watu wa kuaibisha.
Tuangalie simu sahii, una imani kwamba mambo ni shwari?
Yeah. Simu yangu hata naweza mpea tu sahii. Mi yangu haina kitu atapata juu mi niko royal.
Uko sure sitapata?
Hakuna. Hawezi pata anything. Juu nishaamua kuwa mi ni bibi yake, so sijui natafuta nini ingine huko nje.
Mkubwa una mpango wa kando?
Mi sina mpango wa kando.
Uko na handkerchief?
Sina
In case machozi ianze kutoka.
Sijabeba handkerchief lakini sina mpango wa kando.
Leta simu mami. Weka password simu. Haya. Nipigeni tu stop. Nikipata jambo na kuambia. Kuna mtu tumia hii simu apart from wewe?
Watoto. Sahii si unajua watoto wanapenda masimu. Ni mimi na watoto.
Anaweza typia mtu I love you.
Sidhani. Sahii bado ni wadogo.
Bado hawajaharibika.
Mm-mm.
Naanzaga na honi. Come, no results found. BNB I see.
Unafeel aje? Uko nervous?
Siko nervous.
Mbona unakaa ni kama uko nervous?
Kama hakuna jambo la kuficha, mambo itakuwa shwari.
Love. Oh. Cheki kamba. Akucheki.
Nitatafuta kila kitu utapata juu hakuna.
Nataka nitafute nicheke mzee. Chekelee mzee vile anakuliwa bibi. I see. Hata simu ni mpya na nakazaa.
Hmm? Ah ah.
Simu.
Hiyo simu si unaona hadi imevunjika screen. Si mpya.
Sema wapi? Hey,
Mi nishaamua nikishaolewa ni hakuna kingine natafuta.
koti yangu hii ndio yangu.
Eh,
Yako yako yangu, achana nayo. Ila nataka tena niangalie simu yako. Mimi sina mtu. Zitafuta usijali.
Anakaa nervous.
Mhm.
Anakaa ni kaa yuko sawa.
niko sawa kabisa.
Anakaa uko nervous. Looks so nervous.
Emergency positive. I think ni weather ilitufanya, ni weather tu ilifanya nifikirie ni mimba. That's bad news na vile I was ready for our second born, only bwana. Tuko na next time babe, I will update you all my ovulations date. Nzuri, hamna haraka. February 4th, usisahau rent ni kesho. Tunakuwekea leo jioni. I'm still held up. Ati thank you babe. So huyo si bibi yako juu nimetafuta love hapa ndio nimepata. Ambia mama I'm sorry sana, nitachukua leave tuende Friday. Jipange tutoke kitu saa 7. Dem akakwambia iko sawa, hata nilishamwambia. Nimeongea na doc pia, kila kitu iko sawa, maybe atakuwa discharged by Thursday. Good to hear. 2nd April morning babe, niweke 4K nijaze shopping at sawa. I love you so much, I love you too. Amazing. So ni kwa love tu ndio unapata love ni mingi hapo kuliko hata kwako yenye ijatoka.
Ah,
Umesema bibi yako aje?
Babe,
Kuna hata love hapo kwa nini yako.
sinamwambianga.
So, lini?
Kila siku nikiingia kwa nyumba lazima nianze na babe.
Na huyu Cindy ni yule dem mlikuwa mmekuja naye kwa nyumba?
Huyu si ni yule best yako?
Beshte yangu. Huyu Cindy si ni mwenye mnafanyanga kazi na yeye? Ama ni Cindy mgani?
Unafanya kazi na pia ni karao.
Eh, si ndio? Washai kuja na yeye kwa hao, alikuwa amekuja kuchukua vitu alisahau, so akakuja kwa nyumba kuchukua hizo vitu na huyo dem.
Si hiyo siku nilikuwa nimeenda kuwatch game ya Man U.
Okay, whichever huyo ni tuongee tu hii topic huyu ni ako na mtoto wako.
Ukumbuki? Hmm.
Si unaona mambo ya mtoto, ako na mtoto wako huyu Cindy. Hiyo yenye mnaongelelea mimba ya pili sijui nini.
Hapana. Hapana.
Si ni vitu tunasoma hapa mama, mimi unasoma nini?
Hiyo tu ni kujuana kikazi, alafu mambo inaishia hapo.
Mnajuana hadi mnapeana watoto, kwani hiyo kazi yenyu inakaaje? Mnajuana hadi unamlipia rent aje sasa?
Unajua boss alisema tukuwe na good work relations.
Good work hadi mnalala pamoja? Kwani huyo bosi wenyu anakaaje? Mnalala pamoja kwa kitanda hadi mnazaa?
Hatujawahi lala pamoja, hatujawahi lala pamoja. Ile tu work relations ndio
Na huyu mtoto ametoka? Kwani mtoto anaweza toka wapi kama mjalala pamoja?
ni kumpatia work update.
Unasikia work updates. Wanazaa.
Hujajua ako na mtoto nje.
Mi sijui. Mi huyu mtu namtrust hata siwezi dhani anaweza kuwa na vitu kaa hizo.
Mi hata huyu namfanyianga kila kitu, namwachia shopping.
Nini na mbona si nilikwambia hadi simu yangu imevunjika screen ukasema aje?
Hadi alisema anani trust 100%, hawezi kunishuku.
Like seriously unaweza ni cheat 7 years. Na hadi uko na mtoto na hata sijui ako na miaka ngapi, maybe hata ni mkubwa hata kushinda huyu wangu. So mi nimekuwa royal for nothing.
Ah, focus tu na hii mapenzi vile mi na wewe tunajuana. Mambo ya watu wa nje wachana nayo.
Ni focus aje na mko hadi na mtoi na mna plan hadi kuoana. Si nimeona hiyo message hapa. Tunamwambia niko karibu kuleta nini kwenyu. So unawezaje plan kuoa mtu mwenye unasema ati ni job tu mnafanya?
Siwezi kakuacha na uko na watoto wangu bado sahi.
Na ukienda
Nataka wakue vizuri. Bila tatizo lolote. Nataka wakue, wafaulu, waendelee kimaisha.
na unaona iko sawa hivyo ukiwa na una cheat bado. Itaendelea aje na unajua hadi pesa yenye una nini unapatanga iwezi tutosha si wote.
Ah, hiyo nilikuwa nimemkopesha.
Hadi unamlipia rent na mi hadi nikikwamba dhao unasemanga oh sijui goja kesho goja.
Nilikuwa
Ukweli, wewe ndio ujipange tu vile umeiona. Ungependa kuwasaidia lakini umeona tu macho yako. Ni hayo tu.
Sasa hata tunajipanga nini? Na unasikia hadi ako na shika simu zako. Unasikia hadi anataka kumuoa.
sasa unajua mimi nimeshughulika na wewe miaka 7.
Hadi
Mtoto anakula sana ule mdogo, nimejaribu juu chini kukufurahisha. Wewe unipeangi kile na inataka.
kwani unatakanga nini na nimeshakupea watoto? Nini ingine unataka? Nini ingine unataka? Nishakupea watoto, nime sacrifice life yangu na kuzalia. Sidhani hata kuna mtu anaweza kuwa amekaa hivyo venye mi nimekaa kwa nyumba. Hakuna kazi nafanya, kazi ni niko tu kwa nyumba na kulelea watoto. Nikidhani ati wewe ni mtu mzuri sana.
Sijali about Cindy, hiyo tu ni mambo tu ya kikazi, tunajuana tu kikazi, hakuna kitu kingine inaendelea.
Mami mwenye macho ambiwe tazama. Mimi nimekupatia macho, nimempaliza pango. Labda niwaache tu nyinyi muende msolve.
Sasa tuna solve nini surely? Nini tunaweza solve hapo?
Wewe unaona utafanya aje?
Umesikia venye anasema.
Wewe unaona utachukua jukumu nini gani?
Si aseme sasa venye anataka.
Wewe unataka aje?
Mimi nataka sasa hii ndoa ifike hapo mi niende. Nimechoka sasa.
Umechoka ya nini? Umechoka na ni wewe una cheat.
Unajua nimemfanyia kila kitu, nimemsomeshea watoto,
Si watoto pia ni wako.
nimepeleka mpaka mahari huko kwao.
Mshahara na 90% ni yeye anakulanga.
Sasa amesomesha watoto na ni 7 years na 4 years, au amesomesha nini surely?
Bado niliwachukulia maloans, nimewachukulia mapolicy za education. Nimehakikisha maisha yao itakuwa mpaka siku ile watazeeka, watakuwa watu wakubwa.
Haya, endeni tu msome, sina shida.
Wewe ndio umeanzisha hii kitu.
Si unajua mimi ni kwa
Jua tu venye
utamforgive mkwe wawili.
Tuforgiviane aje? Sasa si lazima niambie Cindy kama ana plan kutuoa sisi wawili, si angekuwa hata ameniambia kuna mtu mwingine mahali.
Una plan kuwaoa wawili?
Sasa yeye ana cheat na hata na mimi bado niko
Sahii bado sijaamua kabisa, lakini acha nijipatie muda, labda tu ni mwanaume nasikia nimefika mwisho.
Umefika mi umechoka na mimi ama umechoka na Cindy?
Ni maisha ni mbali imenifikisha.
Umechoka na mimi ama umechoka na Cindy? Hata hujui.
Mimi nimenawa mkono basi.
Wacha mambo ikae hivyo.
Sawa mzito mimi.
Tutaiangalia vile itakuwa, lakini mtu amekuzalia, hata kama wewe kama mwanaume unaweza fanya nini?
Haya. Mimi hapo nimenyamaza, sitaki kucomment. Ni nyinyi mnajua vile mnaishi. Naweza ongea sana ni ongee chafu.
Naongea kama mwanaume.
Mimi naona unamdharau lakini sawa. Yeye ndiye amue, sitaki ku gaslight. Mami, kazi ni kwako, wewe ndio uamue.
Sioni venye naweza endelea na mtu ananicheat. Na wewe hadi umeangalia umeona mi niko tu mi najua yeye tu peke yake ndiye mtu anangu. Siwezi, hakuna venye naweza cheat.
Mamuite wazazi wawasaidie sasa. Kwa mimi nimekuonyesha ukweli. Sasa wewe ndio hiyo ukweli utaamua.
Alafu anasema ati ni workmate sijui.
Ongeeni tu nyinyi ndio muamue.
Unajua mimi sijaimuonyesha madharau hata siku moja, nimejitolea yangu yote, nimemgharamikia kwa hali na mali, hadi kwao nilienda, nilijitolea mimi mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Alafu leo tumekutana na hii siku ambayo sio siku mzuri, lakini bado tunaona vile tutafanya.
Sawa, endeni basi nyumbani msolve kwanza ndio muende pale mlikuwa mnaenda at least ikuwe better.
Mi hatuwezi enda na yeye. Hadi mi na yeye aende zake kwa huyo Cindy wake na mi niende kwa nyumba kwanza nitulie. Nijue what next. Juu sioni venye hata kaa itakuwa ngumu kwangu, itabidi ni move on. Juu hakuna venye naweza kaa mi niko royal na mwenye niko na yeye ana cheat huko nje na anajua niko na mimba. Aje sasa.
Hiyo miaka yote nimekugharamikia, nilikutoa kwenu kama huna kitu,